Na sasa tunasonga mbele na tuanzie katika masuala ya siasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimefungua kesi ya madai katika mahakama kuu kanda ya Mwanza kutengua zuio la jeshi la polisi mkoani hapa kuzuia wafuasi wa chama hicho wasiuage mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Geita. Kesi hiyo nambari 10 ya mwaka 2015 imefunguliwa kwa hati ya dharura sana kwa niaba ya mlalamikaji mchungaji Charles Lugiko ambaye ni baba mlezi wa marehemu. Tupate taarifa zaidi.
Katika mahakama kuu kanda ya Mwanza, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mapema leo walijitokeza kuunga mkono viongozi wa chama hicho waliowasilisha ombi maalum mahakamani hapo wakiomba mahakama hiyo kusikiliza madai yao. Madai yenyewe ni kutaka kutengua zuio la jeshi la polisi lililozuia mwili wa marehemu Alphonce Mawazo kuagwa katika jiji la Mwanza kwa madai ya kuwepo maambukizi ya kipindupindu kwa kiwango kikubwa mkoani humo.
Mlalamikaji kwenye kesi hii ni baba mdogo wa marehemu Mawazo, Mzee Charles Lugiko, ambaye alikuwa pia mahakamani.
Kesi hiyo inayosikilizwa na Jaji Lameck Mlacha inasimamiwa na mawakili watatu wa CHADEMA ambao ni John Maria, James Olemilia na Paulo Kipeja.
Kwa hiyo kesi imesikilizwa leo kwa upande mmoja, kwa sababu ni takwa la kisheria kwamba mnapeleka kesi katika hali ya namna hii, kwanza ule upande wa kupeleka kesi isikilizwe, lakini mahakama kupitia Mheshimiwa Mlacha jaji imeamua kwamba upande wa pili sasa wa RPC wa Mwanza na mwanasheria mkuu wa serikali wapelekewe zile nyaraka ambazo tumeleta mahakamani, kwa maana ya kuwa save the documents, ili nao wapate haki ya kusikilizwa, na kwa sababu hiyo kesi imepangwa kusikilizwa kesho saa 3 asubuhi.
Imani ya CHADEMA ni kuwa mahakama itatenda haki katika kumaliza mzozo huo ambao umedumu kwa siku kadhaa sasa.
Jambo tunaloshukuru ni kwamba jaji ameonyesha wazi kabisa kwamba ameona jambo hili ni ya dharura. Jambo hili linahusiana na kumwaga mtu ambaye yuko mochwari kwa zaidi ya siku 8 sasa. Kwa hiyo amesema, ametupa neno kwamba angalau ataifanya kwa haraka kwa sababu ni kesi yenye udharura wa pekee kusema kweli.
Nina imani na mahakama sana. Mimi ni wakili na wenzangu ni mawakili, lakini sisi kama mawakili tutapokea maamuzi yoyote ya mahakama ambayo yatakuwa halali. Tunaisubiria tuanze kesi kesho na tusikilize jaji wetu anasema nini.
Hatima ya kesi hiyo inangojewa kwa shauku kubwa na wafuasi wa CHADEMA ili kumaliza kiu ya kuuaga mwili wa kiongozi wao Alphonce Mawazo wanayedai amekuwa nguzo kubwa katika kuijenga CHADEMA kanda ya Ziwa. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.